Yes, mtazamaji wa Manara TV, tukiwa tunaenda kuhitimisha kile kilichotuleta maeneo ya Bagamoyo, nipo na Ali Musa almaarufu kama mzee wa Kauzu. Umemwona mzee wa Kauzu, Young Africans kuna kila kitu, usije ukadhani umeifuata klabu ambayo haijajitimiza kwa chochote. Mzee wangu, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo poa, mambo right.
Mzima?
Namshukuru Mungu, sijambo, buheri kabisa wa afya.
Nimekuona umekula umerudia zaidi ya mara tatu.
Tumbo lilihitaji na vitu vilikuwepo.
Tumbo
Wana Yanga hawajapoa wala hawajaboa na wako baridi, wako wa moto. Vitu vilikuwepo mezani. Kilichopenda moyo basi narudia mara mbili mara tatu kama tumbo liko fresh.
Hiyo imeenda hiyo.
Ndo maana yake.
Kwema lakini msimu unakaribia kuanza.
Kwema kabisa.
Kitu gani hasa ambacho kwanza unakikumbuka katika msimu uliotamatika?
Msimu uliotamatika nasema haukuwa mbaya kwetu sisi, ni msimu uliokuwa fresh, ni msimu uliokuwa right kwa sababu vijana walipambana na wametuletea vile ambavyo tulikuwa tunavihitaji, hapo kwa kimoja tulikikosa, lakini tulifika finali. Tunashukuru tulikofika pale si pabaya, ni sehemu moja mzuri sana na sehemu moja ambayo ilikuwa fresh kwetu sisi wana Yanga.
Nikiangalia kupitia group la Young Friends Forever unapata ushirikiano mkubwa sana, lakini ningependa kukuuliza swali moja. Kwa hali yako unapata ugumu gani hasa tukianzia katika michezo ya Young Africans?
Mimi nashukuru kwa Yanga Friend, wamenichukulia kulingana na jinsi nilivyo. Kweli ni mlemavu wa macho, japokuwa wengi hawaamini kama mimi ni mlemavu wa macho. Mimi ni kweli ni mlemavu wa macho. Matatizo madogo madogo yapo ambayo walikuwa bado hawajayajua, lakini sasa hivi wameshayajua. Mengi wameamudu kunifanyia na mengine ndo ambayo yanakuja kidogo kidogo. Naamini mengi yataendelea kuwa mazuri kwangu.
Una takriban muda gani na tatizo hili?
Sasa hivi kutokuona kabisa na miaka 23 sasa hivi.
Lakini chochote ambacho kinafanyika unaweza ukakihisi na kukitambua.
Chochote kinachotokea kwa muda huwa, kwa sababu niko na mwanangu, niko na rafiki yangu ambaye niko naye karibu, ananielewa jinsi gani nilivyo, na kila kinachotokea basi huwa ananifikishia kwa muda na wakati.
Unajipanga vipi pale Young Africans anapocheza na katika shida zako Yanga kwa ujumla inakusaidiaje?
Yanga kama Yanga naamini kwa sababu kuna ahadi nyingi ambazo viongozi wameniahidi, naamini muda wowote na saa yoyote nitatekelezewa. Kwa sasa hivi nasema bado, lakini naamini viongozi wangu, kwa sababu viongozi makini wenye kujielewa nini wanachokifanya, naamini program bado zinaendelea kutengenezwa, naamini nitafurahi na mimi pia.
Labda tuseme haujapata nafasi kwa kuwashuhudia kwa macho yako yote mawili, lakini watazamaji kupitia Manara TV wangependa kufahamu mchezaji wako kipenzi, mchezaji wako ambaye ukihadisiwa na kuambiwa kuhusu shughuli yake pale uwanjani dakika 90, basi moyo wako unasuzika, moyo wako unafurahi. Watazamaji kupitia Manara TV wangependa kumfahamu.
Mchezaji ambaye nilikuwa namkubali na nilikuwa nampenda, hata mavazi yangu nilikuwa nimevaa nimeandika jina yake, alikuwa Fiston Kalala Mayele.
Sawa, hauoni upenzi uko pale pale, furaha iko pale pale. Tuoneshe jinsi Mayele anavyotetea.
Mayele jinsi anavyotetema akishafunga goli.
Basi tuanze pale labda tumchukulie mfano mtangazaji yoyote ambaye anatangazaga mpira huwa anatangaza vipi goli la Mayele mpaka kutemtema kwake? Watazamaji kupitia Manara TV wangependa kuona hilo tukio kutoka kwako.
Mtangazaji ambaye nimemfuatilia sana pindi nikiwa nyumbani kama sijui uwanjani, mtangazaji mmoja wa Azam TV, yeye anaanza kumsimulia kwa uzuri kabisa bwana Kalala Fiston Mayele, anaitwa mtoto mmoja, mtoto wa Mbeya. Anaanza, wow, ni yule yule Fiston Kalala Mayele kwa mara nyingine tena amezifumania nyavu za wapinzani.
Na wewe hapo moyo wako unafanyaje?
Hapo moyo wangu nakuwa burudani, nakuwa safi, na mimi pia nasaidia kugonga kisha natetema.
Action gani? Tetema tukuone.
Natetema kama Fiston Kalala Mayele.
Tetema tukuone. Bwana, ukipata nafasi leo ya kuonana na Fiston Pele Mayele, neno lako la kwanza kwake ni lipi?
Mimi nikikutana naye Fiston Pele Kalala Mayele nitampa big up sana kwa yale ambayo aliyotufanyia wana Yanga, wana Da Young Africa mpaka tunafika finali. Nasema nitamwambia wow, thank you, thank you kijana, umetufikisha katika nchi ya ahadi.
Lakini mchezaji wako pendwa Fiston Kalala Mayele anahusishwa kuondoka Young Africans. Tetesi hizi zimekufikia labda, na umejisikiaje baada ya kupata taarifa hizi?
Mimi kusema kweli najisikia unyonge kama Kalala Mayele akiondoka, lakini katika uboreshaji wa timu au tunasema timu, ufanyaji vizuri wa timu, kwamba unanunua mchezaji kwa bei nafuu na kumuuza kwa bei ya ghali.
Na mimi hata kama leo Fiston Mayele akiondoka, nasema moja ya sehemu ya kipato ya timu. Sitosononeka sana, sitokasirika, najua ni mipango endelevu ya timu. Timu kama nilivyozungumza kwamba timu, maendeleo ya timu au mafanikio ya timu kupata makombe na kuwa na wachezaji wazuri na kuuza wachezaji pindi mafanikio yanapoingia. Nasema hata kama Mayele leo anaondoka, nitasema thank you kijana, umetufanyia mazuri kwa na Yanga.
Sasa Mzee Ali, kabla sijakuruhusu ukapumzika ukapate mziki safi kabisa kutoka maeneo haya ya Bagamoyo, swala langu la kwanza ambalo nataka ulihitimishe, nataka uzionye timu zote pinzani ambazo na zenyewe sasa hivi ziko katika pre-season zikijiandaa kucheza na timu yako pendwa ya Young Africans. Watahadharishe wanaenda kukutana na timu ya aina gani kuelekea msimu ujao.
Najua mnasema nacheka sana kwa dharau, kwa sababu kuna watu au kuna taasisi ambayo ilikuwa inajifanya yeye bingwa, taasisi ilijifanya yeye iko bora zaidi na pesa. Leo hii tunashangaa imekuwa kama taasisi ya maujaji. Leo hii maujaji wanapelekwa nusu na maujaji wengine tunawaona mjini wanazunguka. Nasema kwamba sisi wa Yanga, sisi wananchi hatujapoa na wala hatulegi, tutaendelea kuwanyoosha. Nasema wakae vyema, wakae vizuri, wembe wetu ni yule ule. Tunageuza upande wa pili, kila anayekuja tunamnyoa kwamba hatupoi na wala hatui baridi, tunakuwa wa moto, tuko pale pale.
Tumalize na la mwisho, msanii gani wa muziki pendwa kutoka kwako?
Mimi wasanii ni wengi sana na wakubali. Diamond namkubali, Konde Boy namkubali, Harmonize namkubali.
Tuchagulie msanii mmoja ambaye atawakilisha wenzake wote.
Nasema msanii mmoja ambaye nampenda na ili wawakilishe wenzake ni Diamond Platnumz.
Basi tunaomba kionjo cha sekunde 30, nyimbo yoyote ya Diamond Platnumz, na imani ataiona video hii na ataifurahia kweli kweli kutoka kwa Mzee Ali baada ya kumwimbia.
Unajua mimi si fundi sana wa kuimba. Kuna nyimbo moja ambayo naipenda sana ile kama magodoro yameloweshwa maji.
Basi tuimbe pamoja. Magodoro yamelowesha maji, dolo yamelowesha maji, magodoro yamelowesha maji, magodoro.
Dolo yameloweshwa maji, magodoro yameloweshwa, magodoro yameloweshwa maji, magodoro yamelowesha.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, Mzee Ali ambaye ametema cheche kibao sana kuhusiana na klabu ya Young Africans kuelekea wiki ya mwananchi, kuelekea kilele cha siku ya mwananchi na msimu ambao unakaribia kuanza. Tunamaliza na hili tu, zimebakia takriban wiki 3 au 2 kabla ya ngao ya jamii kuanza kutimua vumbi kule Tanga. Nikukumbushe tu timu zetu 4, Azam FC, Simba Sports Club, Young Africans pamoja na Singida Fountain Gate zitakuwa Tanga kwa takriban wiki moja katika mashindano hayo. Hapo ndo tutajua bosi wako anaweza kukuweka nje ya Dar es Salaam zaidi ya wiki moja. Mimi niko Bagamoyo, nimekuja kufuata nondo zangu. My name is Pablo Almas, nyuma ya kamera Amani Ndimbo. Bye bye mpaka wakati mwingine.